Lakini nafahamu pia wasanii, bado niko kwenye filamu kidogo. Kwenye filamu na kwa ujumla wake tumekuwa na changamoto sana ya maslahi ya wasanii kwa kazi zao. Hizi filamu zinaoneshwa kwenye television, si ndio? Nyingine zinaangaliwa mitandaoni, wengine wameingia mikataba, zinatumika sometime kwenye masuala mengine ya kibiashara, lakini tumekuwa na malalamiko mengi sana ya watu kunyimwa au kukosa haki zao. Sasa sijui kwa sababu wakati huo COSOTA alikuwa yuko kwa huyu jamaa, afu leo ananiuliza ni mwachaje. Lakini kwenye hizi kanuni tumetatua pia changamoto. Kwenye kanuni hizi mpya za filamu tumeweka au tumeunda kamati itakayokuwa inafuatilia mikataba na haki za wasanii. Na si tu kwamba itakuwa, imeshakuwa. Katika kipindi kifupi kabla na baada ya kutunga hizi kanuni, kuna fedha ya wasanii wa filamu yenye thamani ya milioni 200 tumeziokoa kutoka mikononi mwa wajanja wajanja wanaotumia kazi za filamu bila kuwalipa watunzi wenye filamu zao, na sasa tumeziokoa hizo fedha na watu wamelipwa thamani ya zaidi ya milioni 200. Kwa mfano, familia ya Mzee Majuto mpaka sasa tangu mzee afariki, kuna watu walikuwa wanazitumia kazi zao, kuna watu walikuwa na mikataba wakafikiria mzee amefariki na serikali haipo. Serikali ipo tena ya Dr. John Pombe Magufuli. Mzee Majuto tu familia yake kwa kipindi hiki tumeokoa na kuwarejeshea, yani wamezipata kabisa milioni 65. Katika hizi milioni 200 tumetafuta, tumechokonoa na tumefumua huko zilikokuwa huko, jumla ya shilingi milioni 20 za familia ya marehemu Steven Kanumba. Kwa hiyo yani ninachotaka kuahidi ni kwamba sijui kama tunaelewana, serikali iko kazini. Sasa wasanii nyinyi kwa ujumla wenu mkibaki kwa watu wa kulalamika, majungu, stori nyingi vijiweni, hamtakwenda na hii kasi. Hata iko COSOTA wala haitawasaidia inavyokuja huko habari. Tuchape kazi. Fanyeni kazi zenu kwa ubunifu wote unaopaswa kuwa. Mkihitaji serikali tupo. Mchana, usiku. Iwe jua, iwe mvua. Tupo. Tupo. Na sisi ni timu tunatekeleza. Ukija tutakaa. Na usije na hoja ndogo ndogo, si ndio? Uje na hoja, maana serikali si mnaijua. Rais dokta. Katibu mkuu ananiachia jamaa yangu profesa. Yeye ndo kafunika kabisa. Yaani kafika mpaka mwisho wa madarasa. Katibu mkuu dokta. Mkurugenzi wa sanaa dokta. Naibu katibu mkuu wangu dokta. Waziri dokta. Sasa tunakwama wapi? Yaani labda tuulizane, tulikuwa tunakwama wapi? Sasa mimi nasema hii ni serikali ya kazi. Kwa hiyo mimi nasema sisi tuko kazini kama ambavyo tuko kazini kwenye Bombardier, Dreamliner huko, kama ambavyo tuko kazini kwenye Stiegler's Gorge, kama ambavyo mnaona mabarabara, maflyover. Mtani wangu hapo Mngoni unaenda kupiga picha pale Ubungo sasa hivi ruksa. Na tumetengeneza scene nyingi za filamu. Ombeni vibali, tutawatafutia na serikali ita grant. Mkapige picha kwenye scene za kijanja. Sio scene zimechoka choka. Tanzania kwa sasa iwe angani, ukitaka kupiga picha kwenye ndege uko angani tutakupa ruksa. Nafahamu COSOTA wana shida, si magari, si kitu gani, mara hivi mara vile, lakini katika saa 24 zilizopita nimeshazungumza na Wizara ya Fedha kuangalia changamoto za COSOTA ni zipi. Hawapati hiki, hawapati kile, hawapati kile, hawapati hiki. Saa 24 zilizopita tumeshalizungumza hilo na kulijadili. Sasa nataka kwenye saa 24 zijazo tukikutana twende mbele, sio kwenda kulalamika. Hiyo ndio jamani COSOTA ijayo. Na kwa namna moja au nyingine hapo pia nimejibu hoja ya ndugu yangu kwamba namwachaje. Namwacha kwa kanuni ya saa 24. Lakini jamani, nimalizie tu kidogo kwa kusema tumekutana leo Nafikiri huu ni mkutano wetu wa kwanza, si ndio? Sio wa kwanza kuonana, wengi tumekutana hapa, si ndio? Lakini huu ni mkutano wetu wa kwanza tangu Tanzania iwe nchi ya kipato cha kati, si ndio? Uongo kweli? Mbona hamjakaa kama kipato cha kati hivi? Huu ni mkutano wetu wa kwanza tangu Tanzania iwe nchi ya kipato cha kati. Sasa ningependa kumalizia kwa kusisitiza kwamba sisi kama serikali, yani niwape confidence. Sitaki kueleza. Mheshimiwa Rais ametufanyia mambo mengi sana katika sekta yetu ya sanaa. Maana mimi kule kwengine ni msemaji mkuu wa serikali, si ndio? Na hapa huwa najitahidi hapa nisiongele ongelee Bombardier zishakuja ngapi? Stiegler's imefika wapi? Najitahidi sana nisende huko. Yaani najitahidi sana nisiseme vituo vya afya tumejenga vingapi. Napambana mno yani kujitahidi nisende huko. Lakini niwape confidence tu. Mheshimiwa Rais yuko pamoja nasi kwenye hatua zote, na sisi ambao tumepewa hii wizara kwa sasa tunawaahidi ushirikiano mkubwa sana. Wengi ambao mmekuwa mkinitafuta tunazungumza, iwe kwenye WhatsApp, iwe kwa simu, iwe kwa message, na ambao tumekutana tumeshakutana. Nafikiri tushakutana na shirikisho la ilikuwa la filamu na watu wa sanaa, lakini kuna mambo mengi tunayoyashughulikia. Niwaahidi kazi. Yaani sisi wengine ni watu wa kazi, hatuna kingine. Sasa kuna mambo kwenye sekta ya sanaa tumeshaanza kuyafanyia kazi. Kwa mimi niwaombe wala msio watu kulalamika, tuwe watu wa kutatua changamoto zetu. Yaani zama za kulalamika zilishapita zamani sana. Sasa hivi ni zama za kazi. Nafahamu sana watu wa filamu wamekuwa wakilalamikia sana, pamoja na mambo mengine, tozo kule kwenye bodi ya filamu, kuhakikiwa filamu, sijui vibali vya filamu, gharama ni kubwa. Sasa niko hapa kuambia na huko kazi nako imeanza. Imeanza kazi. Kazi imeanza. Si mnanielewa vizuri eh? Kazi imeanza. Of course mnaye mtendaji mkuu mpya. Simama na wanakufahamu. Naamini kazi fulani imeanza, si ndio eh? Ehe. Lakini juzi tu tumekamilisha kanuni mpya za bodi ya filamu na zimeshatangazwa na kuchapishwa kwenye gazeti la serikali kupitia GN namba 488. Miongoni mwa mambo makubwa na ya kimageuzi katika sekta ya filamu kule, tumeshusha sana tozo ambazo zilikuwa zinakwamisha watu wengi sana kutengeneza filamu zao. Cha kwanza, nafahamu msanii alikuwa analipa kwa mfano 500,000 kupata kibali cha kutengeneza filamu, si ndio? 500,000 filamu moja. Tumeshusha mpaka shilingi za Kitanzania 50,000 tu. Sasa msishangilie, hii ina maana yake. Tumeshusha kutoka 500,000 mpaka 50,000. La kwanza ni kwamba kwanza muweze kutengeneza filamu nyingi, si ndio? Sasa hivi tunaendelea kufanya kazi na bodi kutengeneza masoko. Filamu zetu sasa hivi kwa mfano ziko television zimeanza kuwa na filamu na nini channel maalum za filamu, si ndio? Wananunua sana filamu. Tunashirikiana na bodi kutafuta masoko ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo kwa sasa mna serikali ambayo haiwatazami, iko pamoja na ninyi. Lakini hii kutoka 500,000 mpaka 50,000 ina maana yake. Na nyinyi wenyewe kazi zenu zizidi kuwa bora. Unajua sio wengine ndio hivyo, tunajifunza kwa mzee wetu Magufuli. Ni watu wa kusema ukweli tu brother. Kwa sababu nisipokuambia ukweli mimi nani atakwambia? Si ndio kaka yenu hapa kwenye sanaa sasa hivi? Sasa zile filamu za jambazi anavua viatu nje tusizione tena. Zile kile Kiingereza cha kuna moja nilikuwa naangalia neno law ya chini, law, L O W, law, alimaanisha kwamba jamaa kama anazama kwenda chini, ikaandikwa law ya sheria, LAW. Ndio maana hii 500,000.
Umenielewa ndugu yangu Mtambalike? Tumetoa 500,000 kuachia 450,000 muinvest kwenye science ya script writing, tuwe na watu wazuri wa script. Lakini tumetoa hii 450,000 kukuachia, usije ukasema vyuma vimekaza, uweze kuemploy wataalamu wazuri wa translation, tuwe na filamu bora za Kitanzania. Huko ndiko ninakotaka twende pamoja.